Naam, tuingie viwanjani sasa kwenye jungu la Mwanaspoti. Hujambo na karibu. Jina langu ni Syombua Mwele. Mwenyekiti wa hazina ya vijana Gor Semelango alikuwa mwenyeji wa mabingwa wapya wa ligi kuu ya taifa Gor Mahia katika hoteli moja mjini Nairobi. Gor aliwatuza wachezaji wa Gor Mahia kwa ushindi wao wa ligi kuu wa mwaka 2013 na shilingi 200,000 na kaahidi kuwasaidia katika maandalizi ya kushiriki kombe la mataifa bingwa barani Afrika. Waziri wa michezo Daktari Hassan Wario hakuhudhuria hafla hiyo, lakini akatuma ujumbe maalum. Waziri hayuko nchini na aliahidi timu hiyo kuwa watakuwa na kikao maalum na Rais Uhuru Kenyatta hivi karibuni.
I want to talk about the new Gor Mahia. The new Gor Mahia is a Gor Mahia which has the face of Kenya. And that is the most important one. That you have heard the name Mutiso playing for Gor Mahia. You have heard the name Kiongera. Kiongera, there is Serenkunda all the way from Uganda. There is Wekesa. And of course our coach comes from Scotland.
Na kwingineko, safari ya kuelekea michezo ya Olimpiki mwaka 2016 imeanza rasmi kwa timu ya taifa ya raga baada ya raia wa Afrika Kusini Paul Trey kuchukua hatamu ya kuwa kocha mpya. Shirika la raga la Kenya lina matumaini ya kushinda nishani kwenye mashindano haya yatakayofanyika kule Brazil. Paul amekuwa kocha wa timu ya raga wacheza saba kila upande ya Afrika Kusini kwa misimu 8 sasa, na anachukua uongozi huo baada ya Mwingereza Mike Friday kujiuzulu baada ya mashindano ya kombe la dunia mapema mwaka huu. Mabingwa wa ligi kuu ya Premier nchini mwaka 2006 Sony Sugar wamo taabani sasa baada ya kukosa kushinda mechi dhidi ya Chemelil Sugar. Sony wako katika nafasi ya 14 kwenye msimamo wa ligi na wanahitaji pointi 2 ili kusalia kwenye ligi kuu ya KPL msimu ujao. Karuturi Sports wamebanduliwa na sasa kinyang'anyiro ni kati ya Kakamega Homeboys, Sony Sugar na Nairobi City Stars. Kakamega Homeboys wamo taabani pia kwa sababu lazima washinde mechi kati yao na AFC Leopards, na waombe kwamba Sony Sugar walio na pointi 31 au City Stars walio na pointi 32 hawatoshinda mechi za mwisho wa msimu huu. Awamu ya tatu na ya mwisho ya mashindano ya pikipiki FIM Central Africa Motocross Challenge itafanyika Jumapili hii kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Nairobi. Wakenya wanapania kunyakua ushindi dhidi ya timu ya Uganda ambayo ilionyesha kivumbi katika mashindano ya raundi ya pili yaliyofanyika mjini Kampala, ambapo madereva wa kutoka Uganda walitoa ushindi huo. Tuelekee kule Eldoret ambako mashindano ya uendeshaji baiskeli yatafanyika weekend hii kule mjini Eldoret na yanapania kuwachagua madereva watakaowakilisha Kenya kwenye mashindano ya kimataifa yanayofanyika mwishoni mwa mwaka huu. Idadi ya waendeshaji 200 kutoka kote nchini akiwemo bingwa wa Commonwealth na All Africa Games Zachary Nderi ndio watakaoshiriki mashindano yatakayofanyika huko nchini Rwanda mwezi ujao. Kiranja wa timu ya Kenya wacheza saba kila upande Andrew Amonde ameteuliwa kama balozi wa Guinness. Kampuni ya Guinness imemchagua Amonde kwa sababu ya ufanisi wake na kwa kupenda mchezo huu wa raga. Kampeni itakayoongozwa na Amonde na mwanamuziki Jua Kali itaendelea kote nchini ili kukuza vipaji vya raga. Salia na Jungu la Mwanaspoti na kutakia wakati mwema. Jina langu ni Syombua Mwele. Kwaheri.